We Asma, hiyo 10,000 ya nini shule? Na kati sasa hivi tumeambiwa kila kitu shuleni ni bure. Hiyo 10,000 ya nini?
Mama, hiyo hela kwa ajili ya kuchukua fomu ya mashindano.
We Asma, mashindano gani? Usione mimi kwa vile mamako sijasoma hata darasa moja na kuja kunitapeli hapa saizi 10,000 mwanangu, wakati shule tumeambiwa bure.
Mama, mashindano ya Kiingereza.
Mwanangu Kiingereza na wewe wapi na wapi? Si juzi juzi tuko juu chochote wewe. Hacho Kiingereza kimetokea?
Mama, sasa hivi shule inanitegemea. Hivyo natakiwa nikawakilishe shule kiwilaya.
Kwa hiyo wewe ndio unaenda kuongea Kiingereza, ndio maana shule nzima inakutegemea wewe, si ndio?
Hayo majibu mama. Kesho nipe hiyo 10,000 niende kuchukua fomu.
Asma wewe, sijikawa unanitapeli mwanangu.
Mama uniamini? Taja chochote nikutajie kwa Kiingereza.
Kwa mwanangu chochote kwa Kiingereza unakijua.
Taja.
Haya mwanangu, naomba unitajie ili juba kwa Kiingereza linaitwaje?
Dubai inaitwa Coke.
We, haya mwanangu, na hichi kiti kinaitwaje?
Kiti, seti.
Asma kweli mwanangu? Mbona nasaka kichwa nitega chea?
Mama unachanganya mambo. Cha ni chai.
Haya nyie mloenda shule. Na kingine mwanangu, hii nyumba yetu kwa Kiingereza inaitwaje?
Inaitwa ba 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 ba. Bath.
Kweli mwanangu unajua Kiingereza, hii noma.
Mimi sasa hivi naongea kila kitu. Kizungu, Kiingereza, English.
Kwa hiyo mwanangu hizo lugha zote tatu unazijua mwanangu.
Ai, Fundi. Taja kingine kumalizia hapa.
Haya mwanangu, naomba unitajie hichi kindoo kwa Kiingereza kinaitwaje?
Kindo rahisi sana, kinaitwa lango.
Yaani mwanangu kweli we genius. Yaani mwanangu jana si nimeomba 10,000. Sasa mimi nakupa 15,000. Hiyo 5,000 nyingine mwanangu utanunua unachotaka eh?
Odi odi hapa jamani.
Karibu, karibu.
Ah. Ah.
Karibu.
Ehe, ankonko.
Msalimie basi.
Shikamoo wangu.
Marhaba mjomba, ujambo?
Karibu kaka ukae.
Ah. Haya, nashukuru sana. Haya za hapa jamani.
Za hapa kakangu salama kama ulivyotukuta mwenyewe, niko na mzungu wangu hapa.
Eh? Kawa mzungu tena siku hizi mjomba wangu.
Nakwambia ananipigia Kiingereza hapa mpaka mimi mwenyewe navurugwa yani.
Mama, haya mambo mengine asili. Unataka kila mtu ajue?
Sasa siri gani mwanangu wakati sasa hivi unaongea Kiingereza na ni jambo la heri.
Mjomba jamani, hutaki mimi nijue kama unajua Kiingereza?
Hamna mjomba, achana na hayo mambo. Jamani, mimi nipo ndani.
We Asma, unaenda wapi wakati mjomba wako kaja hapa mwanangu?
Nini? Nipo ndani.
Haswa mimi nimekuja hapa kwa ajili yako mjomba. Tulia. Yaani mimi hapa kuja kwa ajili ya mjomba wangu tu, nimsalimie, niwasalimieni, nijueni hali zenu, afu kisha nitaondoka zangu. Sasa nataka kwenda kufanya nini tena jamani?
Mwanangu, kwa sababu mjomba wako mwalimu anaona yeye Kiingereza anakijua yeye, watoto wake yeye ndo wamesoma. Sasa mwanangu, naomba umpigie vile vitu ulivyokuwa unanipigia hapa ili ajue kama mimi mwenyewe nimezaa genius kama watoto wake.
Jamani mama na wewe, usipende mashindano.
Sasa mwanangu, mashindano gani na wewe? Au ulikuwa unanidanganya?
Haya mjomba wangu, nakuomba ongeza hayo maneno manake mama yako anavyopenda sifa. Hey.
Anko, kwani kuna cha ajabu hapo bana? Amna tu, ni vile vile. Achana naye mama huyu.
Asma, nimekuambia mwanangu mtajie, nitoe kimasomaso maana wanalingaga sana hawa.
Haya mjomba, nakusikiliza. Eh?
Mwanangu mtajie kwanza Juba.
Hivi nitajajuba muda ule?
Asma, unajua usinichanganye. Ina maana umesahau wewe ulitaja mwanzo Juba hiyo.
Mama bana. Kiingereza. Kiingereza.
We Asma, mbona sikuelewi? Taja Juba mwanangu kwa Kiingereza linaitwaje?
Foot.
Hey.
Kaka unashtuka nini? Lakini Asma mwanzo kama hujasema hivyo.
Mama, Kiingereza kina mambo mengi. Ngoja nikakae ndani tuulize kichwa kwanza.
Mimi nishakwambia dadangu hapo hamna kitu. Kiingereza kama hicho kija kutokea duniani. Tangu niko na juba ni futi.
Lakini mjomba si uondoke. Mwanzo na mipango yangu.
Wewe mipango gani uliokuwa nayo? Naomba uongee Kiingereza. Naomba uniambie hichi kindoo kinaitwaje kwa Kiingereza.
Haya, taja mama kingine. Mcheke bibi.
Hiki kindoo. Hivi mjomba kindoo kinaitwaje?
We, unamuuliza nini mjomba wako? Wewe si unajua Kiingereza wewe?
Mimi nishakwambia hamna kitu hapo, ni maamuma. Hamna kitu hapo.
Usiniambie mwanangu hamna kitu. Mwanangu ana akili kuliko hata watoto wako walivyokuwa na akili.
Dada yangu mimi nikwambie kitu. Huyu mtoto mimi namjua vizuri toka zamani, mtoto hamna kitu. Yaani ni zero shuleni hakuna.
We, mwanangu ana akili kanipigia ngele mpaka mwenyewe nikashangaa.
Usimtete sasa, kuna Juma inaitwa off. Kuna nani food sijui food.
Asema mbona unataka kunizalilisha mama yako eh? Mimi si nimekwambia nakupa 15,000 baada ya kuniomba ile 10,000 nimekwambia nakuongezea 5,000 mwanangu.
Ai.
Ah, basi mwanangu mtajie nyumba eh.
Hakuna cha shilingi 10,000 alikuwa anataka kupiga huyu. 10,000 ya nini? Hebu niambie 10,000 ya nini? Ilikuwa kazi gani?
Yaani kakangu ile 10,000 yenyewe aliniambia naenda kuchukua fomu kwa ajili ya kwenda kuhakikisha shule ya kiwilaya. Kumbe kuna Kiingereza cha kike.
Alikuwa anakuuliza cha kike huyu. Hamna kitu. Wakina Madam Shayo wananiambia bwana, hapo mjomba umepata. Madam nani? Madam Helena. Wananiambia hapo mjomba umepata, kila siku anapika kipondo shuleni huyu. Eti unaniambia na Kiingereza gani anachozungumza huyu? Food ni kwa Kiingereza food ni ugali, chakula. Sasa eti food juba. Ushaona Kiingereza kama hicho wapi?
Asma, we Asma, hadi mimi mamako unanidanganya mwanangu.
Mama, hivi unajua Kiingereza vinatofautiana?
Sasa umeona mwanangu mimi ana akili wewe. Viingereza kweli vinatofautiana. Usinifanye mimi mwenyewe sina akili.
Dada nishakwambia umepigwa. Vingereza vinatofautiana wapi? Kiingereza ni kile kile, sema tu kuna real language na broken language. Hasa hicho Kiingereza chongea yeye hakipo kwenye broken, hakipo kwenye real. Ana Kiingereza gani huyu jamani? Anakupiga tu unaona nini?
Mwanangu wewe utake usitake, mwanangu Kiingereza anajua. Usitake kunifanya wewe unajifanya kwa sababu watoto wako Kiingereza anajua. Mimi mwenyewe mwanangu Kiingereza anajua. Upo?
Ndio hivyo dada yangu, unatakiwa uende shule kuulizia maendeleo ya mtoto. Sasa siku moja alibomolewa huyu. Akapigwa kwa sababu amefanya makosa shuleni. Ukaja umefunga kiwebwe hapa. Umepiga nini mwanangu? Sasa nini na nini na nini? Mama uswahilini huo. Hafanyi vizuri huyu shuleni kwa sababu anajua mama anamtetea.
Ah, kuhusu swala la shule basi nitakuja hapo, labda nitakuja nitamuulizia mwalimu wake maendeleo yake, na nataka tu yani ratiba nataka sasa hivi nataka awe naye kwa pembeni anafundishwa peke yake wakati watoto wenzao wametoka wote shuleni.
Masomo ya ziada sasa au?
Tuisheni namaanisha.
Unalipa.
Nalipa, nitafanyaje sasa?
Haina shida.
Imradi tu mwanangu ajue kusoma.
Haina shida.
Aya.
Kwa hiyo
Ulikuwa unaenda wapi?